Mtazamaji, na nikiachana taarifa hiyo moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine, ambapo baadhi ya wabunge wa eneo la magharibi ya nchi wamepinga pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei la kutaka rais wa nchi kuwa mamlakani kwa miaka 14. Mwanahabari wetu James Wekesi na uketo wa taarifa hiyo.
Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa programu ya lishe kwa watoto wa darasa la nane eneobunge la Bumula, viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto kushughulikia masuala yanayowakumba wananchi wa kawaida badala ya kuangazia vyeo.
Hii maneno ya fuel ikiendelea hivi, maneno ya mafuta hembo na kumusango na kukua msibala sekei. Huyu Ruto, maneno ya mafuta, Ruto William mahali huko, rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi naona msango ikikupata. Pelekee taarifa kabisa wanahabari. Mimi naona msango ikipata Ruto kwa sababu wananchi wanaumia. Mtu hana pesa. Kama mtu hana pesa, ukimsukuma akifika kwa ukuta lazima atafanya nini? Atarudi.
Na sisi tukiwa pamoja na mheshimiwa, tukiwa bunge, hatutawacha kusukuma serikali mpaka introduce measures ambazo zitafanya cost of living, gharama irudi chini. Kwa mfano next month tuta introduce motion ya kurudisha fuel subsidy ili percentage ya fuel irudi 8% vile ilikuwa na bei ya mafuta irudi chini, kwa sababu vile bei ya mafuta iko sahihi hatuwezi maisha.
Akili yake ako bado anaishi kwa kasumba ya Moi, hajui maneno Moi alitufanyia sisi. Moi kasukuma bandu befwe, Moi alisukuma hii watu mpaka wakafika pahali wakamwafanyia kitu Moi hakuwahi kanyaga hapa mpaka kufa kwake. Nataka kuambia Cherargei, Senator Cherargei leo, Senator wa Nandi, hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau, sahau, haitawezekana.
Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto kukomesha katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala katika juhudi zake za kuvunjilia mbali vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza, wakitaja kuwa swala hilo litazua mgawanyiko.
Wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms, akae mpaka maisha yake yote. Hiyo maneno yote tunajua, na sisi hatutakubali. Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia.
Tumesema viongozi wetu wa Kiluhya waheshimike. Kunao vijana wachache hasa kutoka jamii yetu wanatembea pia wanadharau wenzetu, na hawa ni vijana wachanga kutoka jamii ya Mulembe. Badala ya kumheshimu kama Wetangula, kumheshimu Musalia, au wanaenda kuwatusi. Hiyo tunasema vijana wetu wawe na heshima. Ule Malala anashinda akitembea anamtukana Wetangula, anamtukana Musalia, tunasema aheshimu viongozi wetu, na sisi ni lazima tutembee pamoja, tuweze pia kuweza kuhakikisha kwamba hawa viongozi wetu wanaheshimika.
Uzinduzi wa lishe kwa watoto wa darasa la nane awamu ya tatu uligharimu shilingi milioni 5, magunia ya mahindi 450, maharagwe magunia 200. Mbunge wa Bumula Wanami Wamboka akisema kuwa ni njia tu moja ya kipekee ya kuimarisha elimu eneo hilo.
Tamu ya kwanza, cohort yetu ya kwanza nilitumia milioni 8. Cohort ya pili tulikuwa na njaa inaitwa njaa ya Ruto, nikatumia milioni 10. Sasa tumekuwa na nafuu kidogo. Cohort ya tatu nimetumia milioni 5 peke yake kuhakikisha tuko na mahindi ya kutosha, mahindi magunia 450 na maharagwe magunia 200. Manake hii ndio finalist wa mwisho katika primary schools. Next year hatutakuwa na finalist, tutakutana nao tena 2025, na tuko tayari, tutakuwa tumejipanga tayari sana kukabiliana na hayo maneno. Next year maambia walimu wakae waangalie ni mradi gani tufanye katika hiyo ngazi ya elimu, maana sasa tutakuwa na nafuu kidogo, ile ambayo ita boost wanafunzi wetu na mambo ya elimu katika constituency hii yetu ya Bumula. Hiyo nimeachia walimu wetu wapange.
Alafu waone tutafanya namna gani.
It is not about the amount of money you have, but it's about how much money from what you have you are willing to share with the people that put you in that position. Kwa sababu ya hiyo, mimi naheshimu ujumbe yenu.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneobunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, jina langu ni James Wekesi.